Unaweza ukautumia ulimwengu wa ndoto kuchukua tahadhari ili madhila yasikufike wewe. Lakini mfano mwingine ambao unaonyesha kwamba unaweza ukautumia ulimwengu wa ndoto kupata mafanikio ni pale mfalme wa Misri alipoota ng'ombe saba wanaliwa na ng'ombe, yani ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba. Ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba. Badala ya hawa wanene kuwala wembamba, isipokuwa wanene wanaliwa na wembamba. Kashtuka kutoka usingizini yule mfalme wa Misri, hakudharau hiyo ndoto. Kawauliza washauri wake, wakasema sisi hatujui. Ameenda kuulizwa Nabiyullah Yusuf kule gerezani. Yusuf anamwambia mtalima miaka 7 mfululizo, mtapata, mtavuna sana. Mkivuna msile chakula chote, wekeni akiba, kwa sababu kuna miaka 7 mingine ya njaa inakuja. Msipokuwa makini itamaliza vile mlivyovivuna. Kweli yule mfalme akafanyia kazi ndoto hii, akaweka sana vyakula. Baada ya kuwa wamelima wamepata vyakula vingi vikatunzwa. Baada ya ile miaka 7 ikaja miaka 7 mingine ya njaa, kiasi kwamba nchi za jirani ziliathirika kwa njaa, mpaka wakawa wanakwenda kuchukua chakula Misri kwa yule mfalme aliyeota ndoto. Yaani ile miji ya pembeni inatoka inakwenda kuchukua chakula kule. Wamepata faida kupitia ulimwengu wa ndoto. Sasa mifano kama hii mimi ninaitoa wazi wazi, tena kwa kutumia lugha fasaha. Lakini wapo watu wanaweza wakaona suala la ndoto ni suala la kawaida. Kwa kuwa jukumu langu mimi ni matibabu, lazima niwatibu watu pia kupitia ulimwengu wa ndoto. Kuna haja ya kuwafahamisha watu kwamba wanaweza kufanikiwa kwa kuutumia ulimwengu wa ndoto. Jambo hilo lipo bwana. Na ndio maana kila baada ya swala ya asubhi, kila baada salati alfajiri, Mtume anawageukia masahaba, anawauliza, je, kuna yeyote miongoni mwenu aliyeota ndoto atuhadithie? Wanatokea watu wanahadithia ndoto zao na Mtume anatoa tafsiri. Wakati mwingine anawaruhusu masahaba na wao wanajaribu kutoa tafsiri, kuonyesha kwamba ndoto ni jambo la umuhimu sana.